Nyoni amesema hayo kwa nyakati tofauti wakati akitoa elimu ya kupinga vitendo vya ukatili iliyofanyika mtaa kwa mtaa katika kijiji cha Nyarwigo, kata Usagara, wilayani Misungwi, huku akiwa na mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Abubakar Kadege na mkaguzi wa kata Usagara, mkaguzi msaidizi wa polisi Mwita Chacha, lengo likiwa kuwakumbusha wananchi hao madhara yanayotokana na vitendo vya ukatili.
Kitendo cha kumdhuru mtu katika mwili wake tunaita ni ukatili wa kimwili katika nini? Katika mwili wake. Kwa hiyo tusichukue sheria mkononi, tukio lolote lile litakalo limetokea katika kijiji chetu, bali tuwachukue wahalifu, kama ameiba, kama amefanya tukio lolote ambalo ni la jinai, wakamate wale wahalifu na kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Matukio kama hayo yanahatarisha usalama wa mwanadamu na hali inayoweza kumfika mtu yoyote. Jaribu kujilinda na hasira tulizonazo. Basi tuchukulie uwanadamu upo na matatizo yapo, lakini tusipende kuchukua mamlaka mikononi.
Katika hatua nyingine, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kukamatwa kwa Christina Shiriri, miaka 43, mfanyabiashara mkazi wa Usagara, anayetuhumiwa kumfanyia ukatili mfanyakazi wake wa ndani aitwaye Grace Joseph mwenye umri wa miaka 17 kwa kumwagia mafuta ya taa na kisha kumchoma moto sehemu mbalimbali za mwili wake.
Alidai kuibiwa fedha zake kiasi hicho nilichokitaja ambazo alikuwa amezihifadhi chumbani kwake, na alipomuuliza binti yake wa kazi alikiri kuchukua fedha hizo na kuamua kumrejeshea. Baada ya kurejeshewa fedha hizo, Christina Shiriri aliamua kumfanyia ukatili binti huyo kwa kumchoma moto mikono yote miwili, tumboni pamoja na sehemu mbalimbali za kwenye mwili wake na kwenye mapaja. Grace Joseph amepelekwa katika hospitali ya wilaya Misungwi kwa ajili ya matibabu na hali yake sio mbaya sana, ingawa ameumia kutokana na tukio hilo la kikatili alilofanyiwa.
Kwa upande wao, baadhi ya majirani akiwemo bibi yake na Grace wanaeleza namna alivyofanyiwa ukatili.
Wakati wa usiku saa 6 kamili tulisikia makelele, anapiga makelele, akawa anaomba msaada ili asaidiwe.
Oh, nilisikia tu mtu analia saa 6 ya usiku. Nisikia mwibi, nasikia tu bibi nakufa. Bibi nakufa jamani, mnisaidie. Mpaka akafika hapa. Kufungua ninasimama hapa nasema, bibi nakufa nisaidie maji ninywe. Uko uchi wa mnyama, uko anakaurausi huko.
Wito ukatolewa na Kamanda Mutafungwa kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza.
Tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mikononi na kuamua kufanya matukio ya kikatili ambayo yanasababisha majeraha makubwa kwa watu, lakini wakati mwingine anaweza kusababisha hata matukio ya vifo. Na jeshi la polisi tunaendelea kuwahamasisha wananchi kutoa taarifa za ukatili unaofanyika katika majumba mbalimbali, sehemu za uficho, kwamba wayatolee taarifa pasipo kuficha, ili jeshi la polisi tuweze kuchukua hatua zinazostahili.
Respicius Kaiser wa Jeshi la Polisi Mwanza.